Maandiko ya kuongea michango. Hata mwenyewe Paulo akasema, ninyi wa Korinto, ninaombeni mchangishe huko michango, nijapokuja tuje tushikamane, tuende tukahubiri injili sehemu nyingine tutakapokuwa na Apolo. Tuende tukahubiri injili sehemu nyingine tutakapokuwa na Apolo. Ehe, ulitakeje sasa? Unakuta kwa tu watu tu sasa hivi hawana neno kanisani. Yaani mtu tu yupo tu, kila neno anapokea tu kutoka kwa mchungaji. Na hapo hapo ikifika jioni amesahau. Ila atakumbuka lile neno la labda kwa mfano watu wanashikaga tu majungu. Kwa mfano tu labda tu mchungaji labda tu kwa mfano hapo je, ndio hilo hilo ndio ambalo amelishika, anasema tu walimnyoshea mtu fulani. Kumbuka na neno, unakuta hakumbuki neno. Shetani anapiga vita sana watumishi wa Bwana kwenye neno. Shetani anapiga vita, ni hatari. Biblia inasema hivi, Yeremia alipokuwa, Yeremia 1 mstari ule wa 8, utaanzia pale mstari, nipo kimaandiko kwa hivyo hivyo sisomi, lakini naomba muda wangu ni mtaki. Naomba utakuwa unapitia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:8, Biblia inasema kuwa usiogope. Bwana akaendelea kwenye kuongea na Yeremia pale, akasema Yeremia, Yeremia, ninakutuma wewe ukahubiri injili. Yeremia akasema hapana, mimi siwezi, mimi ni mdogo. Bwana akasema mimi nimekutuma, usiogope, ni pamoja na wewe. Akamwambia hivyo. Alafu akasema Yeremia, unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Ninaona nini? Naona chungu kikitokota kimeangalia upande wa kaskazini. Akasema waona vema, nalikuwa nipo nikilipima neno, nimeliweka neno moyoni mwako. Akaendelea pale alipokuwa amemwambia hivyo, akasema hivi, kwa sababu ameliweka neno, tuangalie nguvu ya neno. Sawa? Nguvu ya neno, alipoliweka neno moyoni mwake, akasema Yeremia, nimekuweka ili kusudi wewe ukang'oe, ukaharibu, ukavuruge ngome zote za wale mataifa, ukajenge na kupanda neno langu kwao. Utapandaje pasipo neno la Mungu? Utapandaje pasipo Mungu? Utapandaje pasipo neno la Mungu? Tulioko kanisani inatakiwa tushikilie kwenye kupanda neno la Mungu. Kuna aibu fulani hivi inanishikaga. Kuna aibu fulani hivi inanishikaga. Unakuta katoto kadogo kama aka Kaislamu kana neno Qur'ani ni mwanzo mwisho, kana uwezo wa kusoma vifungu na vingine ni kama yani unasema katoto kapa tu ndo kaidhaliwa kalimeza Qur'ani kakachemsha kakanywa, kaimeza yani kameishika kichwani. Katoto ni kadogo kameishikilia Qur'ani ni hata. Sasa warokole sasa, watumishi wa Bwana, kwenye neno la Mungu kuna nguvu. Na pia tukiwasikisha wapo watoto neno la Mungu, kila wakipita nakuta tu mtoto ni yani asipobeba Biblia kwenda kanisani, yani asipobeba Biblia naona ni kama hajaenda kusali. Sasa njoo sasa kwenye hali ya kanisa liendelealo sasa, unakuta hii Biblia hii ni mzigo. Hii Biblia neno la Mungu, shetani anapokuja anasema hapana, Biblia usiwe nayo, Biblia usiende nayo, iache tu kichwani kule. Utakuwa unaweka tu, unaweka kama tu kiegamio. Unaegamia Biblia. Siku fulani mimi nimesoma Qur'ani kidogo. Siku fulani nikasoma Qur'ani, nikaazima. Mimi ni mdadisi, nikawa nimeazima Qur'ani. Nimeazima Qur'ani, wakanipa masharti. Nikasema nitaweza kweli? Eti mara wewe usiweke kichwani, sasa niweke wapi? Mara wewe usishike kama umetoka uani. Sasa inakuwaje? Eti mara ni lazima unawe. Niliona masharti ni magumu. Masharti ni magumu. Ni hatari, nilishindwana nayo. Nilichukua, nilisoma, lakini nilivunja zote sheria walizoniambia. Nikasema mwache kunichezea. Nikasema kama Biblia hapo wakija kuja kuazima Biblia yangu, mimi nawazimaga, wengi nawazimaga. Biblia hii hapo huwezi amini, jana ndo nimechukua na inazungukaga zungukaga. Sasa ni kina nini nakuta wao Biblia yangu eti wanachukua, tunaazima. Mimi pale napenda kuniita mchungaji au pastor. Wanasema pastor, tunaomba tuazime. Na waazima. Alafu wao nikitaka Qur'ani yao wananipa masharti. Nikasema haina shida. Nisoma ile Qur'ani, nisoma Qur'ani, sikufuata sharti lolote, ila niliangalia ili kusudi nipate, niangalie. Okay.
Neno la Mungu, hii Biblia hii inatusaidia sisi watu tuliookoka. Tukiwa na hii Biblia tunapata uelekeo wa kuelekea mbinguni. Unakuta mtu amepatwa na matatizo, Mungu anakuja na kuambia kupitia hii Biblia, yaani umepatwa na matatizo yameumiza moyo, unafungua maandiko. Unapofungua maandiko unakuta unakutana na kifungu cha Biblia kinasema hivi: utapita katikati yao nao hawatakula kabisa, utatembea mbele yao nao utakuwa ni mshindi. Akasema pia muangalie Daudi, muangalie Danieli alipopita katikati ya kanywa ka simba, ametumbukizwa mule, mfalme ameruhusu kwamba tumbukizwe. Jamaa, siku zinaenda hata simba wamtafuni. Ukisoma na maandiko na mwenyewe unaona kwamba kumbe kama Danieli kama alipitia haya, na mimi mwenyewe kumbe katukio kangu aka ni kadogo. Mtu umepatwa na jaribu dogo tu, kila kitu kila kitu tu, Baba naomba nisaidie. Wakati mwingine hata neno likufundishe. Amen. Neno la Mungu ni upanga. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia, Biblia inaniambia inasema kuwa ole wake awataye upanga wake katikati ya podo lake, asimkimbilie adui na kwenda kummaliza. Ole wake awataye upanga katikati ya podo lake, asikimbie kumfuata adui na akammaliza. Kupitia neno la Mungu tunaenda kwenda kuhubiri huko nje. Nenda kahubiri ukiwa na neno la Mungu ili kusudi usije ukapatwa na maswali magumu. Mwisho wa siku kata ni kama ni kweli maswali yao naona ni kweli kabisa. Mungu atusaidie sana tuwe na neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Akasema neno la Mungu ni taa katika kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno, nikiweka neno nami ninaishi milele. Manake ukiwa na neno unaishi milele. Sikia. Sema tu muda wangu, sema tu ni mchache. Ngoja nitasimamia tu penye neno hapa hapa, siku nyingine Mungu akija kunisaidia nitazidi sana kuendelea kunena kwa sababu hili neno, sikia. Neno la Mungu hili lina nguvu. Sikia, unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa unamuomba Mungu, piga goti, mwambie Mungu hata kwa neno. Watu wengi tunaingia tu mwenye maombi, unaingia tu mwenye maombi tu, Bwana naomba nisaidie, Bwana naomba nisaidie, Bwana naomba nikumbuke, Bwana nakukumbuka kwa lipi? Mwambie Bwana, nakuja machoni pako, nami Bwana nimepatwa na matatizo, lakini Bwana umesema tatizo hili hapa ni dogo machoni pako, nami Bwana kupitia neno lako umesema kuwa nitapitia haya lakini sitakufa. Nipo ili kusudi nije nitangaze ukuu wako. Bwana ninaomba uzima. Bwana asikupe. Anasema sikio langu si zito hata nami nisiwajibu. Nami nasikia maombi yenu naweza kuwajibu, ila kwa sababu mwaomba vibaya. Unamwambia Mungu ukiwa na neno, unapokuwa umepiga goti, mwambie Mungu ukiwa na neno. Ninayependa maombi aliyokuja kaomba Nehemia. Nehemia sura ile ya kwanza aliomba vizuri sana. Akaja akaanza kuomba, akaanza kufuatisha na maneno aliyokuwa wanafanya wana wa Israeli. Akasema Bwana ulinena na wana wa Israeli kuwa hutatuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni chumvi. Neno la Mungu linatutia uzima. Sikia, neno la Mungu linakupa ushindi. Vile unapokuwa upo kwenye maombi na vile ambavyo unapokuwa upo sehemu nyingine, popote pale unakuwa ni mshindi kwa neno la Mungu. Watu wapo wanabishana, wapo wanabishana kwa maandiko, unaleta tu Biblia unasema haina shida, asante. Mwabishana kwa hili, nami nazungumza katika kitabu fulani, unazungumza katika kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifananisha yale maandiko basi unawasaidia watu. Sikia, neno la Mungu linatutia ushindi. Yesu alipokuwa mlimani, alipokuwa amefunga, tusome ile ili kusudi tujue kwamba kumbe mimi ni nani hata nisiweze kuishi na neno la Mungu kama Yesu mwenyewe aliishi na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliishi na neno la Mungu. Yesu alikuwa na neno la Mungu, alilishikilia, hakuliacha. Kama Yesu alikuwa ni Mungu, mimi ni nani hata nisiishike neno la Mungu? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, Yesu anakuja anasema, yule aulaye mkate wangu Huyu ndiye atakayeweza kupona. Yaani wewe usikiae neno la kutoka kwa Mungu ndiye uliye na uwezo wa kupona. Ukiliasi hili neno hauna uwezo wa kupona. Anasema hivi kwenye maandiko, ile inipasayo mimi kunena, Mtume Paulo, kile kinipasacho mimi kunena ni neno la Mungu, wala si mambo ya dunia. Amen. Kile kimpasacho Paulo na mimi na wewe. Amen. Tuangalie nguvu ya neno la Mungu. Tuangalie kwamba mimi ni nani na wewe ni nani. Hata usitumie neno la Mungu, hata usilifuate ili neno la Mungu ambalo ni Biblia. Na pia watumishi wa Bwana tununue na Biblia. Usikumbukage tu mahitaji mengine na Biblia wakati hauna. Mungu akusaidie na kwa hilo. Amen. Neno la Mungu lipo kwenye Biblia. Ukisema kuwa neno la Mungu kila siku nitakuwa naandika kila kitu atakachokuwa nakiongea mchungaji, basi nitakuwa naandika. Ukianza na wewe umeshikilia na wewe kamstari kakuwa wana wa Israeli walipoenda katika lile hekalu, basi walisikiliza maneno yaliyotoka kwa makuhani. Hawakuwa na pa kuandika, au walikuwa na pa kuandika wakaandika zile sheria, basi wakatoka, walisikiliza tu, wao hawakuwa wanasoma. Mungu atusaidie sana. Amen. Nisome katika kitabu cha